Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana huu hapa. Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nakukaribisha na kwenda kuzungumza na Tariq. Ni mwanamuziki kutoka Denmark, lakini ana asili ya Tanzania vile vile. So yupo hapa nchini na amekuja kwa mambo mbalimbali, lakini hivi karibuni alikuwa na kambi pale Wanene Studios. Na Tariq, ilikuwa nini hasa pale Wanene? Maana ulikutana na watu wengine vile Yeyo MC na wengine. Nini kilikuwa kinaendelea pale?
Sasa mi nilikuwa na idea kutokea Denmark, nilikaa nilifikiria, okay, sasa kitu sijaiona sana Bongo, nilikuwa songwriter camp, na sisi tunafanya songwriter camp Denmark nyingi, umeona, kwa sababu songwriter camp ni kitu ambao unaweza kuchukua watu tofauti sana na idea, style, nini, unachanganya kabisa kila kitu, na hapo una magic inatokea.
Yeah.
Kwa hiyo nili team up na Boomplay, nili team up na Aba kupanga hii songwriter camp.
Yeah.
Ndio maana tumekutana na yeye, Rodi hao, Abigail, Jaiva na producer Bruce Africa, yani tulikuwa watu wengi sana.
Yeah.
Tuliingia, tulichukua wana studio ya Wanene wote watatu, na yani the whole idea was to be able to, yani unaruka tu studio studio studio, ukiwa na vibe huku unaingia studio nyingi, alafu tatu tatu, yani tulichukua wote tatu, na ukikuwa kama uoni vibe hapo kwako, unaingia humu, unaenda sehemu nyingine, unapata vibe, unaweka vitu zako, unaingia sehemu nyingine.
Maana studio zipo nyingi pale. Zilikuwa ngapi wakati mnafanya? Tatu. Yeah. Unaenda kwingine.
Kwa hiyo productivity levels inapanda zaidi, umeona?
Yeah.
And that way also like good ideas come from it. And kuna watu wengi ndio maana wana nani, they're going for the same thing, and they're all working on the same thing.
Yeah.
Kwa hiyo ni idea na idea zaidi ndo nafanya kila kitu napanda.
So ilikuwa ni ya muda gani? Siku ngapi pale mkaa?
Ilikuwa siku 3.
Okay.
Tulianza Jumamosi last week. Tumaliza hapa Jumatatu.
Oh. Na mmepata vitu vingi bila shaka.
Hizo siku 3 tulitengeneza magoma 14 nafikiri.
Ah, bana. So zote wewe ni zako umewashirikisha.
Sio kama ni zangu, kwani siku moja mimi sijakaa na studio hii na kaa studio humu.
Ah, kila mtu mwingine ana zake. Ah, yeah.
Lakini hao wote nini ni it's for idea creating and finding out what can you take further.
Yeah.
Unaelewa? Yani kitu ambao na kama ina bang si lazima wewe umalize.
Yeah.
Umeona? Lakini hii ni kufanya idea kabisa, ni kama prototype hivi.
Mm-hmm.
Tuseme hivyo, unafanya prototype yako alafu you get the full product.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ilikuwa kama hivyo. So songwriter camp kabisa.
Ni kitu kipya, sio hakifanyiki sana mara nyingi hapa Tanzania. Ulivyoona experience ndio inafanana kidogo na zile ambazo mnazifanya Denmark pia.
Nafanana na za sasa hivi ndo niliwahi kufanya hizo songwriter camp, niliwahi kufanya Denmark.
Yeah.
Umeona, sasa nilikuja huku nimeona sasa vipi utaweza kufanya kazi na watu wengi sana kwa muda fupi. Sio kama nawaza kuhusu kuingia studio nini, lakini mimi nimeleta producer zangu kutoka huko, nimeleta huku, nimechanganya pia na producer za huku. Yani so it was more of a culture clash and culture mix in music.
Yeah.
Unaelewa? So that's why I did it. And yani mi sijaisikia sana, sijasikia ilitokea, niliongea na Aba, niliongea na Boomplay, yani watu wanasema hii sio kitu ndio inatokea.
Yeah, kweli, kweli.
Sio kitu inatokea. So kwa ajili ya mimi kukuwa na idea hivi alafu kuanzia kitu ni kitu kubwa, kubwa sana kwangu.
Yeah. Na hao walikuja nao ndo kuna producer hapa pia.
Hao wote watatu ni producer.
Okay. Oh.
Na hao wawili pale ni manager wangu.
Okay.
Mmoja anatokea Denmark, mmoja Bongo. Na timu yangu nzima huko.
Mbongo mwenzetu ndo ndugu yetu.
Jim Jock.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa convince mje huku kwa ajili ya hii Songwriters Camp?
Kwanzia ni baridi sana Denmark sasa hivi.
Ehe.
Kwa hiyo kila mtu anataka break.
Nataka akimbie kidogo.
Kila mtu anataka break, umeona?
Ehe.
Kwa hiyo kodile kumwambia hoya tuanze tu Tanzania.
Yeah.
Sawa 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 sawa, usijali, sawa. Ndio alikubali faster tu.
Okay.
Lakini wakati nilikuwa na mpango yangu hiyo ya kufanya songwriter camp nini, nilikuwa sijakuwa na tabu ya kuconvince, yani kuconvince hata kidogo.
Eh. Mhm. Oh yeah.
Nimwambia washikaji, sisi washikaji kabisa, nani tunafanya kazi lakini washikaji. Kwa hiyo nimwambia tuanze tu Tanzania, tuanze tu Bongo.
Mhm.
Alafu tunafanya mziki Bongo fresh. Ndio anaingia, sio tatizo yani hata kidogo.
Okay. Sasa Tariq, kitu ambacho kimenishangaza mimi kuhusiana na wewe ni kwamba miaka 10 iliyopita 2013, ulikuwa hujui Kiswahili. Ulikuwa hujui kabisa kuongea.
Sijajua hata kidogo.
So ulichukua jitihada zako binafsi za kujifunza Kiswahili. Ilikuwaje? Na kwa sababu wakati na chat na wewe kwa mfano, unakiandika vizuri kama tuko na wewe kila siku hapo. Unajua kuongea na kuandika ni vitu viwili tofauti. Wengine wanaweza kawa wanabahatisha kuongea, anagusagusa pale na pale, lakini kuandika hawezi, kwa sababu unajua kama mtu unaongea lugha zinatofautiana, silabi, Kiingereza kiko tofauti huku unajua tunavyoandika lugha yetu, lakini wewe unaandika kama tuko na wewe hapa.
Of course. Kila kitu.
Ilikuwaje? Yani bado nashindwa kwa sababu maisha yako mengi yako Denmark. Ilikuwaje ukaweza na tunaongea hivi fresh?
Sasa ilianzia wapi ujue? Kuna ndugu yake Jim anaitwa Rob, yuko Sweden. Nilikutana naye Denmark. Akani, yani yeye hajajua kuongea Kiingereza na mimi sijajua Kiswahili.
Yeah.
Lakini sijui vipi, lakini tumeenda kucommunicate. Imeenda lakini. Sasa siku moja tunakaa nini, tunatulia, maneno zinaanza kuja kwangu za Kiswahili, sema kwa mbali.
Eh. Mm.
Kwa mbali, toka mtoto sijafika hapa, yani miaka 10 hivi sijafika Bongo. Kwa hiyo hizo maneno za Kiswahili, mama akaanza kuongea Kidanish nyumbani kwa sababu shakuwa mida nini.
Yeah.
Umeona? Sasa mida ilipita, akaanza kunikumbusha maneno ambayo mimi sijajua nimezijua, lakini zimekuja tu.
Yeah.
Na hapo nimeona okay, kumbe kuna side kwangu sijui, lakini ipo.
Yeah.
Umeona? Sasa hapo nilipanda ndege peke yangu mwenyewe, nimepanda ndege, nilikuwa na miaka 16, nikaruka huku. Hapa wakati nimefika ndo nimeona maisha ya kweli, nimeona kocha yangu ya kweli, nimeona watu wangu, ndugu zangu, nimeona watu wengi sana, nimeona vitu wengi sana kwa ajili ya ukweli, kitu sijajua.
Yeah.
Lakini sasa hivi kwa kuwa mtu mzima nimeona kwa macho yangu, sio kwa story, kwa picha wala nini. Nimeona kwa macho yangu kabisa. Hapo wakati hiyo kipindi hiyo nilikuwa na Kiswahili kidogo.
Eh. Cha kubahatisha.
Cha kubahatisha tu. Hivi unapanda mambo vipi basi. Umeona? Lakini kuna kitu nibadilika kwangu hiyo kipindi hiyo.
Yeah.
Niliona kwa sababu nimeona maisha ya kweli. Sio ile ambayo unaona Denmark nini wala nini, hamna. Unaona watu wa kweli.
Mm.
Huku ni nani maneno za Kiswahili ni most used.
Yeah.
Karibu.
Yeah.
Karibu, welcome. Umeona? Unaona hiyo culture, na nimeona nikirudi nataka nikuwe na symbol wakati sija nani siko hiyo mtu akaondoka.
Yeah.
Yule jamaa kafa, ni huyu mtu mpya ameingia. Ndio sasa hiyo siku nilipanda ndege kurudi, nimesuka hizi dread.
Ah.
Hizi dread nimesuka Uhuru Road Ilala. Sasa kwa hiyo kipindi nilianza kuwa naongea Kiswahili nyumbani kidogo. Naendelea kunyani kuongea, naitaka nishike lugha.
Yeah.
Nimeenda tena 2 years after that. Nimekaa mwezi, nilipanda. Nimeenda tena yani the year after that, nilikaa mwezi miwili, nilipanda. Miaka 6 ilipita sijaenda, lakini Kiswahili changu ilikaa.
Mm.
Sio sana, sio ile sasa hivi naongea, sasa hivi naongea Kiswahili sasa hivi, lakini kwa kipindi kile ilikuwa tabu kidogo kusema kweli.
Yeah. Yeah, uko vizuri sasa hivi. Eh. Eh. Yeah.
Umeona sasa. Lakini hiyo kipindi sasa last year nilikuja na mama.
Mm.
Ndo hapo sasa nimeshika Kiswahili vizuri. Lakini mara hii sasa hivi sasa naongea.
Sasa hivi uko vyema kabisa.
Lakini next time pia nitajifunza mpaka siku moja huwezi kujua kama mimi mzungu kwa damu.
Okay. Yeah. Kwa hiyo ukiwa Denmark unaongea mama yeye ndo Mtanzania, sio?
Yeye ni Tanzania.
Ah, so unaongea naye Kiswahili zaidi.
Sasa hivi naongea naye Kiswahili. Yaani kipindi nilikuwa siongea naye Kiswahili, lakini tunaongea Kiswahili sasa hivi.
Mm. Na wewe umezaliwa Denmark au?
Mimi nimezaliwa Denmark. Yeah.
Aha. Na mama alienda kufanya nini huko Denmark?
Mama nahisi hiyo story sijui sana, lakini mama na baba walikutana hapa.
Yeah.
Wameolewa hapa hapa. Alafu ndo wakahamia Denmark.
Wakaenda Denmark. Mm.
Sijui kama mama kuna mimba na mimi sijui.
Yeah.
Sijui.
Na uko na wadogo zako pia, kaka zako, au ni wewe mwenyewe? Kwenye
Niko mimi sasa dada yangu moja, alafu step brothers and sisters wa baba.
wa baba. Aha.
Tuko yani jumla tuko sita.
Aha.
Lakini kwa damu niko na mmoja tu.
Mm.
Dadangu. Na dadangu alizaliwa huku.
Oh yeah. Ye Kiswahili anakijua.
Hajui. Mimi ndo nilifuatilia, umeona?
Yeah, wewe uliamua kujifunza. Aha. Sawa. Na actually Denmark kuna Big Kaka pia ambaye mama yake naye ni Tanzania, sio? Mnafahamiana, mnakutana kule?
Ah, kaka ndugu wangu.
Eh.
Nitoka sasa hivi nimeongea naye hapa asubuhi.
Oh.
Ni ndugu wangu kabisa.
Yeye lakini Kiswahili hajui yule.
Hajui sana, sema yani hata
Lakini yuko very proud na Tanzania. Hata ngoma yake ya mwisho Magufuli kali sana, yuko very close na culture.
wote so yoyote. Magufuli, wewe si uliproduce Magufuli? Wewe si uliproduce?
Nani aliproduce Magufuli?
Huyu hapa.
Oh, that song is nice. Big up sana. Yeah, it's a nice song, man. Ah, okay. Kwa hiyo kumbe hii cycle hii ni iko connected sana na Big Kaka.
Umeona yani jini sana. Niseme sasa watu wa Tanzania Denmark wako, tuko proud yani tunavaa bendera yetu yani.
Eh. Eh.
Wewe unamjua JJ Paul pia?
Yes, yeah, ishakuja hapa studio.
Ashawahi kuja umeona?
Yeah, naye pia anawakilisha sana kule vizuri kabisa.
Yeye akasukuma akaingia na sukuma paka TV.
Eh.
Sio mchezo, sio mchezo.
Eh? Yeah.
Tunasukuma bendera.
Kwa hiyo mko wewe, Tariq, JJ Paul, Paulo pamoja na tunawafahamu pamoja na Big Kaka. Nani mwingine anawakilisha ambaye pia ni kutoka Tanzania?
Kwa Denmark kuna jamaa anaitwa Wafande Mtanzania, kuna jamaa anaitwa Kesi Mtanzania, na nani tena?
Mm.
Na nani tena?
Wafande, Kesi, Kaka, DJ Power.
Tuko sisi watano.
Carlo?
Ah, Kalo Mgana.
And that's it.
Ye Mzambia. Sema kuna mtu, kuna Karan mkubwa anaitwa, na yeye ali Mzambia lakini aliishi.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo anajua Kiswahili fresh. Sasa lakini kusema hivi yani tuko watano.
Na kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana. Yaani kuiwakilisha Tanzania, mavazi kama hivi kacha, naonaga pia Big Kaka akivaa bendera, JJ Paulo ndo balaa kabisa. So kwa kweli tunawategemea nyie. Tunawategemea sana. So muziki ukoje? Wewe unafanya nini kwa mtu ambaye pengine anakuona kwa mara ya kwanza? Unafanya style gani? Mtu akiona hizo dreads anajua unafanya reggae, unafanya dancehall.
Au hip hop sijui.
Yeah.
Mimi ndo sasa nafanya Afrobeats. Afrobeats kwa Kiingereza na kwa Kiswahili.
Mm.
Nachanganya hivi. Sema sio Afrobeats ya kawaida, ni Afrobeat ambao sound ilichanganya kidogo.
Yeah.
So unaona hao watu hao watatu hao ni producer zangu sasa kabisa.
Yeah. Yeah.
Na unaona rangi sio Afrika lakini nani mood na bounce ni Afrika.
Mm. Yeah.
The music is the music. Unaona, na ndio with a Nordic twist, tuseme hivyo.
Yeah. Yeah.
Afrobeats with a Nordic twist.
Mm.
Tuseme hivyo.
Na unazungumza kwa hiyo Kiswahili, Kiingereza, Danish, kuna lugha nyingine unazungumza?
Ah, hizo tatu.
Hizo tatu tu. Na zote unazitumia pia kwenye muziki wako?
Danish situmii.
Utumii kabisa?
Ah, situmii Danish.
Kwa nini?
Naona kwa sababu kuna watu milioni 6 tu wanaongea Kidanish.
Mm.
Kwa hiyo ninaona tu, alafu ni pia lugha fupi.
Okay.
Sio kama ni fupi sana, yani unaweza kuitumia lakini iko fupi kwa ajili ya maneno. Kiingereza una maneno mengi sana kwa kitu kimoja.
Kweli.
Umeona, na kwa Kiswahili hivyo hivyo. Lakini kwa Danish iko fupi sana. Kuna maneno hii moja mbili basi yani mpaka uende uchukue maneno za watu hawajui.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo saa lugha si nachanganya tu hizo mbili.
Kiswahili na Kiingereza.
Dunia nzima wanaongea Kiingereza. Kuna watu milioni 250 wanaongea Kiswahili. Alafu kuna watu milioni 6 wanaongea Kidanish. Mimi nikaona, alafu kurap Kidanish nikamwambia kweli siwezi. Nikamwambia kweli siwezi.
Kwa nini? Ni ngumu au?
Ah, sio ni kama ngumu. Unajua kwa nini? Kuna rafiki yangu wakati nimeanzia kurap kabisa, ninaanza nimekaa hivi naandika nini lyrics yangu, nimekaa kwa Kidanish namwambia rafiki yangu akani introduce kwa hip hop. Maana namwimbia hii, jamaa akanitizama hivi. Wa bro, achana na Danish, andika kwa Kiingereza. Huwezi. Sema hiyo siku ndo nilianza kwa Kiingereza na alafu nimeenda nayo tu.
Ah.
Sio kama siwezi, siwezi kabisa, lakini sound yangu niko sound fulani hivi.
Yeah, lakini umechagua na uko comfortable zaidi kwenye hiyo.
It's good to be uncomfortable sometimes, but with music it's good to be in the zone.
Okay.
And Danish is not my zone.
Kuna tamasha kubwa sana Denmark kila mwaka, inaitwa Roskilde, eh? Ushatumbuiza?
Nimeenda hapo mwaka huu.
Ah, lile ambalo alikuwepo pia Kendrick sio na Burna Boy, Rema.
Kendrick, Burna Boy, Rema, Rosalia, hao wote nimepanda nao.
Ah, okay. Hebu tueleze ni tamasha la aina gani? Maana nasikia ni kubwa la pili kwa Ulaya na kule kwenye Nordic, nchi za Nordic kule ni la kwanza kwa ukubwa.
Ya kwanza.
Likoje?
Sasa kuna watu 130,000 wanaenda kila mwaka. 30,000.
Kama Coachella hivi yani.
Coachella kabisa, wanakaa pale tenti nini yoyote tu.
Yeah.
Alafu wanaenda pale kwa ajili ya kusikiliza mziki. Umeona? Sasa mimi nilikuwa na bahati nimepata hiyo show mwaka huu. Wakati nilifika pale, mimi nilisimama mbele ya watu 10,000 kwa ajili ya mziki. Na hao walipenda mziki. Bwana narushia hivi na hivi sijui na wewe nimerusha bendera, wanaruka tu, yani wanapiga makelele, wanaimba mpaka nyimbo hawajui kwa sababu hajatoka bado, lakini wanaimba.
Yeah. Eh. Ah.
Sasa umeona ni Roskilde kwangu, different, very different.
Yeah. Ni history ile.
It's history. Sema huyo team zima ni independent, umeona sisi ndo tunasukuma wenyewe.
Yeah. Yeah.
Hatuna big brother kutusukuma. Kwa hiyo kufika hadi hapo, alafu kufanya show tumefanya, sio kazi rahisi, alafu kufika pale ni kitu kubwa sana.
Sio kazi rahisi. Yeah.
Sio kwa ajili yangu tu mwenyewe, mimi sipo mwenyewe pale stage, umeona. Kwanza na bendi yangu na watu wanasimama nyuma ya kila kitu, wewe unasimama nyuma, wewe unasimama nyuma. Umeona production zote nilitokea sehemu. Sisi wote tupo pale.
Yeah.
Na washikaji zangu ambao nimepanda nao wapo pale. Hadi Big Kaka ujue. Big alikuwa hajapanda lakini alikuwepo pale crowd.
Bikaka alipanda pia. Ah, kushuhudia mwanae.
Unajua shout out Big Kaka, ngoja nikwambie.
Eh.
Mimi nakaa sana na niko stage hapo nini, niko na nyimbo tatu nini. Umeona? Nasikia naona kitu anarushwa. Nafika pale. Naona bendera yetu.
Ya Tanzania.
Kitambaa ya bendera.
Kairusha jamaa.
Kairusha. Nimemwona, akaiona hivi.
Eh.
Kasimama hivi.
Ah.
Kaiue. Nilikuwa salafu hiyo nyimbo inakuja, nilikuwa na sehemu ambayo naongea.
Yeah.
Nimefuta. Nimesimama hivi na bendera basi.
Ah.
Na reaction hiyo yenyewe sana.
Iko kubwa sana.
Watu walijua hii sio kitu kidogo.
Wow. Yeah.
Tunasukuma kitu nyingi sana, tunasukuma kwa ajili ya watu wengi sana.
Yeah. That's awesome. Tariq, nataka nijue wewe ni mixer. Baba ni Mdanish alafu mama ni Mtanzania. Ukija huku sisi tunakuona ni mzungu na hata majirani pia, hata watoto kuona mzungu, unaona? Lakini ukiwa Denmark wanakuona ni Mwafrika mixer, au sio? So huku uko kama mgeni, huku kama mgeni. Umeishije na hiyo difference?
Unajua niliandika nyimbo kuhusu hiyo issue.
Yeah.
Inaitwa Katikati. Iko kwa album yangu nilitoa hapo juzi.
Okay.
Album yenyewe inaitwa Katikati. I speak about this exact thing.
Yeah.
Inaenda hivi. I go like me a spliff man, maybe I'm different. Everywhere I go I'm foreign. Life of a mixed man might be the distance. Everywhere I go I feel foreign. Umeona? Sasa kwa ajili yangu ilikuwa ngumu Kwa naishi Denmark, lakini mi mtu ni mgeni.
Yeah.
Lakini naishi kabisa, passport nini kila kitu. Mimi Mdanish, lakini bado nikiingia mtihani watu wakiniuliza kitu wananiuliza kwa Kiingereza.
Yeah.
Mgeni. Kafika huku, kaona he, sasa hivi uko nyumbani. We mzungu.
Huku mgeni pia.
Mgeni pia. Sema kipindi hiyo last year nilikuja.
Eh.
Nilirudi Denmark niliandika hiyo nyimbo katikati.
Eh.
Kwa sababu hiyo kipindi ndo niliona okay, sawa, mi sio Mwafrika kamili.
Mm.
Sawa, mi sio mzungu kamili.
Kamili. Eh.
Lakini mi kila siku niko wote mbili. Kwa hiyo mi sina nchi moja na nchi mbili.
Yeah.
Siwezi kusema natokea hapa, natokea hapa, natokea kote. Umeona? Na sawa, unaniona mgeni lakini lugha naongea fresh.
Yeah.
Ukiniona hapa naongea na lugha mpaka akili na akili, roho na roho.
Kiswahili vizuri.
Sasa nani mgeni, wewe au mimi?
Yeah.
Wewe una sehemu moja, mimi na sehemu mbili. Hapo ndo nashinda mimi.
Okay.
Umeona? So I used to think it was a problem. I used to think it as a disadvantage.
Mm.
But now I see it as something way bigger. Like, ehe, na faida zaidi.
Ina faida zaidi.
Yani sasa hivi na sehemu mbili kuitwa nyumbani.
Mm, kweli.
Na nyumba mbili, na nyumba hapa na nyumba nyumbani. Nani Denmark.
Yeah.
Kwa hiyo nikichoka sehemu moja narudi sehemu nyingine, nikichoka huku nachoka na hivi tu naweza kutembea.
Kwa hiyo faida ni nyingi zaidi.
Yeah. Like, and I have two cultures.
Yeah.
Na ni kabisa niko na culture mbili. Niko na yani damu changanya sawa, lakini cultures ziko mbili.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo values unapata mara mbili. Na roho unapata mara mbili.
Mm-hmm.
Na lugha unapata mara mbili. Kwa hiyo kitu mengi sana nimeona, na hiyo ilikuwa last year. Yani maisha zima niko hivi.
Kwa mfano kama shule umesoma Denmark, ulikuwa una pata changamoto yoyote ya kuwa tofauti? Mm.
Kila siku.
Wanafunzi kwa sababu wakubwa kidogo wanapata ile busara, lakini mtoto anakuwa hajui, labda atakukwaza au nini.
Ajui.
Ilikuwaje utotoni?
Unatua yani kwa kuwa sasa hivi mimi nimeenda very white school.
Mm.
Umeona? Kwa yani kwa jumla kwa school nzima tulikuwa watu 800 hivi. Tulikuwa kama ni watu weusi na 8 9 hivi.
Wachache sana, yani wanawajua kabisa kuna Tariq yule.
Aha. Aha, ni yule na yule na yule na yule na yule.
Yeah.
Mpaka mimi najua na kuna yule, kuna yule na yule.
Eh.
Sa kwa hiyo kwa mfano unafanya hivi, yani watu they tease you a lot. They do this, they do that.
Yeah.
Because I was different. I was different.
Mm.
Niliingia high school nikaona yani vile vile white school 5 6 7 black people basi.
Mm.
Lakini kuingia high school niko kitu tofauti kidogo. Hapo watu wanaanza kukukubali, si watoto tena, watu wanaanza kuwa watu wazima kidogo nini.
Yeah.
Na hiyo kipindi ndo nilirudi Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa na roho yangu ilikuwa fresh.
Mm.
Umeona sasa I was a different person when I started then. Kwa hiyo watu wameniona tofauti pia.
Okay. Oh.
Sio kama lakini sana sijagombana sana na hiyo shuleni. Yani mwanzoni sawa, lakini yani baadaye baadaye sijagombana sana, ni watu wa mtihani tu nini.
Yeah.
Watu wanaona media, wanaona he, unajua Denmark kitu ikitokea Mwarabu akaifanya, wanaandika Mwarabu.
Mm. Yeah.
Mzungu akifanya, wanaandika mwanaume.
Ah. Okay.
Tatizo.
Yeah.
Inaingiza idea za vitu vibaya kwa watu.
Yeah.
Wazee wanakaa wanaona he, Arabu wanafanya hiyo, wanafanya fujo.
Mm.
Kwa hiyo wanaanza kuna hasira huko na nini na nini na nini. Umeona sasa kitu napanda hivyo, it's media's fault that people are uninformed.
Yeah.
You know? So you see it a lot in certain aspects of daily life.
Yeah.
But it's not like I walk outside my house, nigga. It's not like that.
Mm.
It's not like that, but you still see it a lot.
Mm. Okay.
Yeah.
Diamond alikuja Denmark nadhani na kuna picha amepiga pamoja.
Yeah. Yeah.
Uli perform kwenye show yake ama ilikuwaje siku hiyo umekutana?
Nilijua Arranger kanipigia simu kaniambia, he, namleta Diamond siku hii na hii, nataka uje ufije support.
Yeah. Yeah, okay.
So kwa hiyo nilifika pale ni wakati wa sound check, Diamond ndo akafika. Alikuja na timu yake DJ Vasti nao.
Hiyo ni mwaka gani hiyo?
Hii mwaka 2022.
Okay. Mwaka juzi, mwaka jana hiyo.
Juzi, mwaka jana nilirudi Tanzania mwezi wa 4 na hiyo ilitokea mwezi wa 7.
Yeah. Okay.
Yani sisi yeye alikuwa na show baadaye baadaye hivi, akaja afanye sound check yake nini, nimekutana naye. Hatujapiga story sana hivi. So unajua yeye labda kachoka, sijui anayekaa na simu nyingi hiyo sana.
Yeah.
Umeona? Yeye akaruka hoteli, mimi nikaa pale nini. Aha, mimi ndio niingia, nimepiga show yangu. Na yeye akaja, alipiga show yake, alafu Diamond jamaa anapiga show masaa mawili. Anacheza mida yote.
Energy ile ile.
Mimi nimepiga dakika 20, nimetoa jasho.
Yeye kapiga masaa mawili bado yuko fiti.
Hiyo siku. Hatari sana.
Okay. Na kuna show uli perform na Zuchu pia. Ilikuwa ni UK.
Ilikuwa ya UK.
Hiyo ni mwaka huu au mwaka jana pia?
Mwaka jana pia.
Ah, yenyewe ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa Oktoba. Hiyo ilikuwa tofauti sana. Sijawahi kupanda ndege kwa ajili ya show.
Hiyo ndio kwa mara ya kwanza.
Mara kwanza kupanda ndege kwa ajili ya show.
Okay.
Nikafika Uingereza, nikafika London kuanzia. Nikaa kwa ndugu nini. Alafu hiyo show ilikuwa wapi? Newcastle nafikiri. Newcastle, Kuna venue fulani. Tunafika huko, tunatazama venue saa, watu walijaa. Watu walijaa pale. Watu walipendeza nini nini, watu Waswahili hivi.
Yeah.
Wanatoka nje wazungu, hapo ndani Waswahili hivi. Unaona, okay. Ndo hapo sasa tupo.
Eh.
Tumeingia fresh nini. Nilikuwa na Z Black pia, mbongo kutoka Switzerland.
Okay.
Msanii pia. Tunaenda kupiga show yetu. Zuchu kapanda, kaiua, sisi tumeua. Yani alafu DJ alipiga show, akalipiga, tumemaliza hapo. Kila mtu akafurahi, akufurahi.
Yeah. Yeah.
Sema mimi nimepanga vibaya.
Uli?
Nimepanga vibaya.
Eh.
Hiyo siku si ndege napanda ndege saa ngapi? Saa 12.
Eh.
Niko huko Newcastle saa 10.
Ai, unatakiwa urudi hiyo.
Inatakiwa nifike Stansted Airport London. Niko Newcastle. Nasimama hivi, yani ile mawazo nilipata baada ya show, hivi hivi nakimbia hivi kuchukua mzigo, nikakimbia hivi hivi hivi.
Mm.
Uncle, uncle, sasa basi naenda wapi nini nini.
Yeah.
Alafu kazi yangu akanisave, akanibless kabisa. Akaona nimewaza.
Eh.
Afika, oya, mzungu vipi? Sasa wasudi sisi kuongea nini nini, nachukua basi nini nini nini. Tulia, mimi nitakupeleka. Ingia ndani.
Mm.
Maliza kucheza, ingia kwenye gari, tutaenda airport. Ameni bless.
Yeah.
Bless sana. Kwa hiyo nilipata ndege kurudi.
Oh, kwa mkawahi.
Ndio wai.
Lakini ulikuwa ushapata wenge, ushawaza sana kwamba unaachwa sasa.
Wengi sana.
Yeah.
Ila wakati unaona ndege sipati, nabaki huku.
I see.
Nitalala wapi?
Na hauna mpango na yeah.
Una mpango, una hela, hela imeisha, utafanyaje?
Sure. Yeah. Kuna picha niliona uko studio, I think ni Switch ile, uko na Jinako. Ehe, kuna jambo lilifanyika pale. Jinako ni mtu hatari sana yule.
Sana.
Mm.
Komando, komando, komando.
Yeah.
Na Jinako warawara is crazy.
Yeah.
Tulifanya hiyo ilikuwa last year. Mwaka jana. Nilienda na Jimmy kanielekeza kuhusu watu.
Mm.
Kanipeleka pale studio na Army Wave alikuwa pale. Anacheza beat nini.
Mm.
Nimeingia pale, nimepanda melody nini, okay, nimetoka nje, nimeandika nini. Kaingia, unajua Jinako alifanya mara kwanza kuingia studio, mtu akaniambia kazi yako imeisha, asante.
Yeah. Eh.
Nimeona kumbe haya. Sijasikia hiyo mara, yes, sijasikia. Nikasema kazi yako imeisha, asante, uliua fresh poa.
Ah. Okay.
Lakini tuliingia pale, niweka verse hivi, verse wa kwanza kwa nyimbo. Sasa nyimbo sijui kitu mpango siwezi kukwambia.
Yeah.
Mimi sio yeye, umeona. Lakini kuna nyimbo hapo. Kuna
Itakuja huko siku zijazo.
taona tu mbele.
Na kuna wasanii wengine ambao wameshaingia nao studio nyumbani hapa.
Kwa wakati ya hiyo camp.
Ah, yeah, okay. Hiyo ndio umefanya nyingi zaidi.
Lakini sema tumeingia na Abigail Chams, tumeingia na Jaiva pia.
Mm.
Watu wakubwa kubwa hivi.
Yeah.
Tumeingia nao mpaka Jaiva. Hiyo goma tumefanya hapo Jumatatu, tulipiga jana kwa show yake Warehouse.
Ah, okay.
Yani tulimaliza show na hiyo drill.
Amapiano au nini? Drill. Maana nafahamu Jaiva, by the way Jaiva wamemfahamu wengi kwenye amapiano, lakini anaimba nyimbo style tofauti. Ni mkali sana, talented sana.
Ah, jamaa mkali sana, yani very.
Yeah.
Mimi nimeona sound check, beat fulani imepiga, jamaa kaenda hivi hivi, bana bye Wizkid sijui nani oya.
Yeah.
Jamaa mkali sana, mkali sana. Shout out to you, big bro.
Yeah. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Nani mwingine ukiwa Denmark unapenda kazi zake hapa nyumbani? Wa leo, wa jana, wasanii wa zamani, nani unapenda kazi zake?
Nikiwa Denmark, oh, Mario
Ah, Mario.
nilitoka mwaka jana, nilitoka na simu inajaza Mama Amina, we nisikia hiyo nyimbo sana.
Yeah.
Jaiva pia nimemsikiliza kabla ya kufika huku, Jinako obviously, na nani, Jux nimemsikiliza kwanza, Diamond of course also, Harmonize, ana hiyo nyimbo ile "Baby Come to My Bedroom".
Yeah. Yeah. Sana hiyo ngoma, moja kati ya ngoma classics za jamaa.
Hiyo classic sana.
Yeah.
Nini na nani tena, nikiingia nifungua Spotify nitakwambia yote na hiyo na playlist yangu inaitwa Bongo List.
Yeah. Yeah, kimsingi ni kwamba haupitwi na kinachoendelea nyumbani. Unafuatilia nyimbo zinapotoka na vitu kama hivyo. Yeah.
Mimi yani nakaa wazi hivi, nakaa macho na natizama kitu kinachotokea. Watu wanatoa benga huku. Ah.
Lakini tunahisi kwamba tumeachwa sana, na ukiangalia ma West Africa huko ndio stress ambayo tuko nayo hapa kwamba tunaachwa, yani tukiona jamaa ma Wizkid, tumeona Davido ameperform na Chris Brown Dubai, unaona juzi Rihanna anasema kwamba wimbo wa Unavailable wa Davido ndo anaupenda kwa mwaka huu. So wasanii kuna ule wivu wa kimaendeleo kwamba tunatamana sisi tuingie kwenye hiyo zone ya wa Nigeria. Lakini wewe ukiwa nje, labda mtu mwingine ambaye yuko nje anaweza akawa anaona kwa jicho la tofauti. Wewe ukiuangalia mziki wetu una potential ya kufanya vizuri kimataifa kama wenzetu wa Nigeria na wa South Africa sasa hivi.
Sasa hivi naona biggest inspiration ya muziki wa huku ni South Africa.
Yeah.
The Amapiano wave happening. Lakini kusema kitu, naona wasanii wa huku hawatumia Kiingereza sana. So the music becomes more local, which is good. It's not a thing. It's good. It's more local. Lakini also sometimes it might close doors on the outside.
Yeah, kweli.
I don't know how people find music this way, that way. I can't tell. I'm not a distributor.
Yeah.
But I can imagine that if you sit, melody na muziki nzuri ni a universal language. Kwa hiyo hawezi kosa. If you know if it's a good song, it's a good song.
Yeah.
You know? But if you don't understand the song, it gets tough to stay with the song. You get me? So I don't know. Maybe it's because of the English. There's not enough English in the music, or maybe it's because of something else. I can't tell.
Yeah.
But if only I need to see what I've seen myself, it's just watu hawatumii sana Kizungu ndani ya mziki. Sema sio muhimu, umeona, sio muhimu. Kazi sinaenda bado.
Yeah.
Umeona? So it's 250 million Swahili speakers.
Kwa hiyo unaweza ukabakia hapo hapo na ukatengeneza maisha pale pale, na mifano tunaiona.
Ah, of course, of course, of course. Sema ni sasa hivi ni Marekani wanatizama sana Nigeria.
Sana.
Umeona, na media inatizama sana Nigeria. Ndio maana sasa kila mtu anamfahamu wa Nigeria.
Yeah.
Umeona, until the camera gets shine on the east side.
Hatujui lini
Hatujui lini, lakini itatokea tu.
itatokea siku moja.
Itatokea siku moja, of course.
Yeah.
Of course it will happen 100%. Ikigeuza tu camera, utaona. Utaona tu watu wataanza kupanda.
Watanyanyuka na tutaenjoy hiyo spotlight.
Ah.
Umeongea kuhusiana na lugha, nikupe mfano Magufuli, ngoma ya Bikaka nilishare kwenye peji yangu ya Instagram.
Aha. Ah.
Ameimba Danish, ameweka Kiswahili kidogo sana, yani maneno mafupi, lakini watu wengi waliipenda sana.
Ah. Ah.
Wengi walikuwa wanasema I see, leo ndo nimeamini. Kuna wengine wakasema leo ndo nimeamini kwamba Wakati mwingine wimbo sio lazima uelewe, ila tu ile vibe, yeah? Kwa hiyo inatokea mara chache, sio mara nyingi by the way, kwamba wimbo huelewi kabisa lakini una vibe nao, lakini inawezekana.
Una vibe now.
Kwa hiyo kuna factors nyingi na sometimes inaweza isiwe hata na formula, na kuna wasanii wengi pia wanashangaga wimbo umeblow afu hakuwa anautarajia. Essence ya Wizkid hakuwa anatarajia kwamba ingekuja kuwa banger kihivyo, alikuwa anafikiria nyimbo nyingine zaidi.
Shakuelewa.
Kwa hiyo sometimes ndio hivyo, wasanii mnabidi mcreate tu, mtengeneze, you never know upi utakao blow.
Which one? You never know.
Yeah. We wimbo gani ambao umekusurprise?
Bryson? Nyimbo gani kwangu?
Yeah, ambayo pengine ndio umeona watu wamekujua zaidi kupitia hiyo?
Kwa saa ukichukua, ngoja tuchukue streaming platform sasa. Kwa Spotify nilishangaa katikati ilipata streams na watu wanaelewa sana hiyo nyimbo. Sijashangaa kwa sababu I was speaking about something very personal na kitu ambao watu wengi sana wanaishi naye, wanaipitia.
Wanapitia, yeah.
There's a lot of mixed people in the world. And maybe I wrote that song. I wrote it for me, but if I can umeona na watu anaelewa.
Wengi umewakilisha.
Boomplay lakini ilikuwa kwa album yangu hii hapa nilitoa juzi, ilikuwa LET. Inaenda ni vibe fulani hivi unaweza kusema kama ni kinaija kidogo kama uki. Umeona, alafu nimeona hiyo nyimbo pia Niger wanaisikia sana.
Yeah.
Sasa kwa hiyo yani Spotify ni Denmark, ni Marekani na Kenya.
Ah.
Na Boomplay ni Niger, ni Tanzania na Kenya.
Okay.
Kwa hiyo Kenya wako sehemu tatu every time. Lakini ndo iko hivyo sasa hivi.
Na actual Boomplay namba zako ziko vizuri sana kule.
Ziko vizuri sana sasa hivi.
Yeah.
Sijui kama nishafika milioni, naona nimekaribia hapo juzi, nimekaribia sana kwa hiyo naona.
Iko vizuri sana. Yeah. So hiyo ni ishara kwamba connection yako na huku kwa umamani wanasema ni kubwa sana, na nimependa kwamba unaienzi kwa maana ya kuja mara kwa mara, na hivyo uliamua kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo naamini mengi makubwa yatakuja na tutakuimpress mzee, na tunashukuru kwa namna unavyowakilisha.
Asante.
So ngoma yako latest ni ipi?
Nilio album ni katikati, album katikati.
Katikati. Okay. Yeah. Track ngapi zipo?
Iko tisa.
9. Well, so Katikati iko kwenye platform zote.
Zote, Boomplay, Deezer, Spotify, iTunes, whatever you use.
Yeah. Well, kitu gani, wimbo gani katika hizo ungependa kutupa at least test kidogo?
Testi sasa hivi. Sasa tumepiga show jana nini, tulicelebrate, sauti haiko hivyo.
Sauti haiko katika ubora wake vyovyote itakavyowezekana.
Ngoja sasa basi tuende na katikati.
Okay.
Tuende na katikati tu. Sema nimepiga show jana, sawa, nisamee. I go light me a spliff man, maybe I'm different. Everywhere I go, I'm foreign. Life of a mixed man might be the distance. Everywhere I go, I feel foreign. You want big streets, no silence. Do you want bare feet on an island? It don't matter where I go, I see my friends. Don't matter where I'm home, I have guidance. I'm the man in the middle. Nasimama kati. Hey, mi ni mtu kati. Hey, mi ni mtu kati. Wanataka nirudi nyumbani na ndugu kila sehemu, basi sasa nitasimama kati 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 kati.
Well, Kati Kati ameimba maisha yake alivyo mchanganyiko wa Denmark pamoja na Tanzania, kwa hiyo yupo katikati, lakini ameona kwamba ni faida kuwa hapo sababu ana tamaduni mbili nzuri ambazo ziko kwenye damu yake. Kwa hiyo sasa hivi it's all good, au sio?
It's all good. It's better than good.
So unaenda Zanzibar nasikia, ama ushaenda?
Ah, unajua kitu mingi mpaka ratiba.
Yeah? Nasikia unaenda Zanzibar wewe.
Tunaenda Zanzibar. Nilienda sasa hivi wiki mbili ishapita.
Okay.
Nilienda kupiga show, kuna Danish school pale Zanzibar.
Ah.
Wamenibook kabla kuja. Wamenibook, tumeenda pale tupiga show kama kawaida, nani tunausha tu watu nini.
Yeah.
Alafu tumerudi huku kufanya camp nini, lakini sasa hivi tunakaribia mwakani, na unajua wageni wangu hao hawajaona Zanzibar.
Yeah.
Mimi natokea huku, siwezi kuwaleta huku bila kuwapeleka Zanzibar.
Kuwapeleka kule. Yeah.
Siwezi kufanya hivyo.
Muhimu kabisa.
Muhimu. Sasa wanataka wakule jua, waende kaogelee, yani wakule bata tu mpaka ushibe.
Yeah. Au sio? Na hiyo ni mwaka utakuta huko ama utaondoka before mwaka mpya?
Mwaka mpya tupo hapo.
Mtakuwepo, mtaupokea mwaka
Tutakwepo Zanzibar mpaka naona tutajua tarehe 2, 3, 4 hivi.
yeah.
Yani in that time frame. Alafu tutarudi.
Wakati huo mtajua sasa hivi ni baridi Denmark, itakuwa imepungua mkirudi ama mtakutana nalo?
Sana. Sioni, sina sisi kama itapungua.
Inasemaje ile centigrade ngapi sasa hivi kule?
Oya. Oya, check how cold is it in Denmark right now? Unajua niliongea na mtu leo. FaceTime nimeongea naye. Mimi nimekaa nje, jua nini, na
Yeah.
Minus
-1.
I say -1.
Kweli -1.
Barafu.
Ni baridi.
-1. Yaani imeshuka kote imefika 1. I say ni noma eh?
Alafu na upepo. Unajua joto hawezi kukuumia yani. Lakini baridi inakuumiza yani.
Inaumiza.
Upepo ikija na barafu mwanangu ni kama kisu na kupitia. Unasimama hivi yani unavaa jacket mbili, sijui sweater ngapi, socks mbili, hata chupi mara 5.
Yeah.
Unachoka.
Hatari kweli kweli.
Unajua zile suruali unavaa, umeona watu wa ski wanavaa suruali ndani za suruali.
Yeah, ndio mnavaaga hivyo.
Hizo mbili pia. Buti nini
Kwa hiyo haizoeleki ile baridi kweli.
Watu wanatumia balkoni kama friji. Sawa, watoe chakula waweke friji, wanaweka nje.
I say. Yeah.
Ni hatari sana.
Kweli, kweli, kweli. Nafahamu kwa wana SNS kibao mnaishi Denmark na huko nchi za hivi hivi, okay. Aba tueleweshe. So nini tofauti ya Nordic country na Scandinavian countries? Ni kitu kimoja?
More or less, yeah. I mean, Scandinavia is Denmark, Sweden, Norway, Finland, and Faroe Islands.
Yeah, ama ipi? Yeah.
Right? Or Iceland's not part of that. Then you got Iceland and what?
Yeah.
Like if you say Nordic next to...
No, Nordic ni kubwa zaidi au?
Ni sehemu tu, yani Nordic countries next to Scandinavia, what's the difference?
Oh yeah.
Nordic countries is including Iceland, stuff like that.
Iceland, White Russia,
But yeah. But Scandinavia is only, yeah, five.
Scandinavia is those 5 countries.
No, five.
5, yeah.
Oh. Oh, okay.
Yeah, so Denmark, Sweden, Norway, Finland na Faroe Islands.
Oh yeah. So nilikuwa nasema najua kuna wana SNS wengi ambao wako maeneo haya, hizo nchi Denmark, Sweden, Finland na kwingine. Hebu niambieni baridi likoje? Mnacheza kwenye minus ngapi huko mliko na mnaishi nalo vipi? Ni balaa tupu.
Watakwambia tutaishi nayo tu.
Wanasema ni balaa tupu. I see. Bana Tariq, nimefurahi sana kuongea na wewe mzee.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Yaani ilikuwa ni muhimu sana uje hapa tuweze ku catch up na nasubiria kwa hamu kile ambacho kimerekodiwa wanene pale kwenye kambi iliyofanyika ya waandishi wa nyimbo.
Of course.
Ehe.
Sasa mpango siwezi kukwambia sasa hivi, lakini itakuwa surprise.
Yeah. Itakuwa ni surprise. Na actually Tanzania tuko hivyo kwamba kwa kitamaduni hutakiwi kusema mipango yako sana kwa sababu wachawi ni wengi, au sio? Kwa hiyo tunakausha kidogo, mambo yakishakuwa sawa ndo tunawaambia ama tunawapa tu vitu.
Sawa sawa. Au sio?
Yeah man, so tusubiri tuone itakavyokuwa, but naamini ni vibe kwa kwenda mbele, au sio?
Ndio hivyo hivyo.
Thanks.
Pamoja sana.
Kama una la mwisho la kuambia watu wetu hapa, tafadhali waambie chochote.
Never give up, manifest and follow the plan. That's what happened, and now right now I'm sitting at SnS. Think about that.
Oh yeah. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Follow Instagram Tariq.
Instagram Tariq CPH official.
Yeah.
TikTok, Facebook page, all of that is the same thing.
Yeah, fanya hivyo kuweza kumfuatilia na tukutane tena kwenye interview kama hii na nani nitakuwa naye hapa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.